Mume anayemwacha mkewe katika hali hizi anapata madhambi. Hali ya kwanza, mkeo akiwa katika ada yake ya mwezi, ukampa talaka, unapata madhambi, umekosea. Mke akiwa katika hali ya nifasi, amezaa, amejifungua, yuko kwenye nifasi, ukampa talaka, unapata madhambi. Linabakia swali hapa ambalo ni la utata kati ya wanazuoni, baada ya kwamba tushajua kwamba mume huyu akamwacha mkewe katika hali ambayo haifai na amepata madhambi. Sasa hiyo talaka je, inahesabiwa? Imepita hiyo talaka kwamba ni moja au ni ya pili au ni ya tatu au la? Hili ndilo swala ambalo wanazuoni hapa wamekhtalifiana. Ikasimama rai ya wanazuoni wengi, jumhur ya wanazuoni, kwamba talaka hii inapita, pamoja na kwamba ni ya maasiya, lakini inapita, na wana ushahidi wao. Na kauli nyingine ya pili ya wanazuoni ni kwamba haipiti talaka hii. Katika hali kama hii, jambo linaloondoa khilaf hii, ikiwa patakuwa na khilaf ya kwamba je, talaka hii imepita, imehesabiwa, haikuhesabiwa, ni Waislamu wanarudi katika mahakama ya kadhi, na kadhi wa ule mji anapoishi Muislamu, hukumu yake na madhhab inayofuatwa ya fiqhi kwa kadhi ndiyo inayoamua utata huu. Yapo matamshi mengine mume aweza kumwambia mkewe na yakafahamika maneno yale kwamba ni talaka. Rudi kwenu. Hajamwambia nimekuacha, lakini amemwambia rudi kwenu. Kuanzia leo uko peke yako katika maisha, jipange mwenyewe na maisha yako. Lafzi kama hizi zinaitwa lafzi ambazo si sarih, hazipo wazi, kwa maana ya kwamba matamshi haya na mengine kama haya yanategemea makusudio. Mume alipomwambia mkewe rudi kwenu, anaulizwa ulikusudia nini? Je, ulikusudia kumwacha au ulikuwa na lengo gani? Ah, mimi nilikusudia kumwacha, ndio nishamalizana naye. Kwa hivyo hiyo ni talaka. Na lau atasema sikukusudia hivyo, kwa matamshi mengine yoyote ambayo labda sisi tunaweza tukaelewa kwamba amemwacha, lakini yeye makusudio yake akasema la, sijakusudia, kauli ni yake. Tunapotatizana katika masala ya lafdhi, hii lafdhi inaelewekaje? Ameachika ama hajaachika? Anaulizwa mume. Kwa hivyo vile atakavyotamka mume akisema mimi nimekusudia kadhaa, hiyo kauli yake ndiyo inayochukuliwa, wala sio kauli ya mke.